Mwenzangu leo nikasema hawa wanaokuja kuchota maji hawa bila kunilipa, nikasema leo lazima kichimbike, ndio maana nikatandika hapa hapa.
Watakukoma leo.
Yana lakuja mnaomba 100 yangu, maji naomba shilingi 100 yangu,
Wamezoea kukuibia maji.
na leo lazima kieleweke. Yaani shilingi 100 yangu ndio inaniweka mjini hapa.
Watajibeba leo. Lete habari.
Mwenzangu na mapya basi. Nasubiri yangu 100 yangu maisha yaweze kusonga mke wangu. Nawe ninapokuona una ngali ngali namna hii, amwenzako na tabani yani.
Acha zako bwana.
Inabaki tu kwamba mke wa bwana fulani, mke wa Kivumbi.
Mke wa ustawi.
Naambia gharama zangu ndo zinafanya muone. Ninyi mnapata pesa mnakimbia kwenye viloja, kwenye vinini viloja. Mbia mimi nawekeza kwa mke wangu mtakoma.
Yote tisa, mume wangu.
10 na 11 mke wangu nigeiye.
Kumbuka kuhusu ile pesa.
Pesa ile ya marejesho naikumbuka.
Ndio, naona wanasumbua sumbua sana, marejesho hayajakaa vizuri kabisa.
Unajua mke wangu kwamba ile pesa ndio imeshikilia majengo yetu haya, lakini tukija kutetereka tu kwenye marejesho, mke wangu, tunarudi kwenye upangaji. Unaona ninavyowakelembesha hawa na sitwakelembeshwa vile vile.
Ndio. Utapata aibu.
Sasa mke wangu, kwa nini sasa hiyo hela bwana haieleweki kurudishwa?
Mume wangu, watu wamekuwa ni wakorofi. Nilitegemea mwezi huu labda watarejesha wote, lakini wamerejesha watu wawili tu. Sasa sijui hapo tunafanyaje. Hadi jasho. Pole
Mke wangu, pesa hiyo ni ndefu, halafu unanifanya mimi nifikirie mambo mengi mke wangu.
sana. Sisi tunafanyaje mume wangu?
Jioni kwenye biashara mpaka saa 5, halafu unaniambia marejesho hamna. Kweli jamani?
Ndio hivyo wateja tuliokuwa nao mume wangu.
Kwa hiyo
Lakini mimi nilikuwa nina wazo. Kwa nini tusiende tena kuchukua pesa ili kusudi tuongezee hapa?
Yani tuongeze deni juu ya deni mke wangu kweli?
Mume wangu, kwani kitu gani kinakufanya unakuwa muoga? Hivi vitu havitaki kuwa muoga.
Mie mke wangu naamini
Mume wangu, tufanye hivyo tutaaibika sisi.
aibu italetwa na sisi endapo mke wangu tukishinda kurejesha haya marejesho. Angalia jengo kama hili leo hili lije liuzwe na benki jamani, mke wangu.
Ndio hapo sasa.
Sasa hivi uchumi wetu uko kwenye nyumba hizi.
Ndio.
Wapangaji wanapotupa shilingi mia ngapi mia ngapi, na maisha yetu ndio hivyo yanaendelea.
Ndio.
Kwa ulikuwa unahitaji kama shilingi ngapi?
Tuongeze hata milioni 3.
Milioni 3 ongeza ile jamani, si tayari tunaanza kuingia kwenye harakati zingine.
Mume wangu.
Sasa mke wangu, hiyo milioni 3 ukiongeza na ile jamani, si benki wanatufilisi jamani.
Hapana.
Mke wangu, mimi naogopa kurudi kwenye maisha yale tuliyoyakimbia.
Usiogope, acha uoga mume wangu. Kwani mara ya kwanza uliogopa? Si ulienda hivyo hivyo?
Lakini usinipe ujasiri kwenye hamna.
Na nakukubali, ujue wewe ni jembe.
Aja. Wewe unaweza ukanipa ujasiri kapigane kapigane, kumbe mwezi.
Hey, mume wangu nakukubali, yani mtaa mzima wewe ndio jembe.
Acha basi.
Kweli.
Unanifanya na kuwa na confidence. Yaani ninasisikii mtu na kusikia wewe tu.
Yaani wewe ndio jembe, wewe ndio kidume mtaa mzima. Wewe ndio jembe.
Mimi ndo rijali.
Yaani wewe ndio jembe mume wangu.
Acha basi.
Sasa
Yaani ukiniambia hivyo mwenzangu, yaani mimi ndo macho sioni kabisa na papasa namna hii. Yaani ninasisikii mtu na kusikia wewe tu.
yaani wewe ndio jembe, wewe ndio kidume mtaa mzima.
Yaani mimi ndo rijali nikipita na
Wewe ndio wanaita gumegume, wewe ndio gumegume la mtaa.
mimi ndo shida eh.
Hakuna anayekufikia mume wangu.
Haya, nipe habari zako nizisikilize mke wangu.
Mume wangu sishakwambia, kwa hiyo tunaenda kuchukua leo.
Umesema shilingi ngapi?
Milioni 3.
Lakini tujitahidi.
Tutajitahidi mume wangu.
Mimi sitaki tuaibike tena ujue. Yaani mpaka hapo kichwa kinawaka moto mwenzangu.
Nikumwagie maji?
Utakuwa umenisaidia insha Allah.
Basi na mishabichwa.
Yaani mie nikisikia mamilioni milioni na nyumba zangu, mwenzangu napata wazimu.
Nakujua wewe. Hapo unajisikiaje?
Hapo ahueni ya kweli yahe. Wewe acha maluhani yatapanda wewe. Maluhani yatapanda ya kwenye maji marefu mwenzangu. Haya, naomba simu yangu nikampigie huyu bwana aje atupe hizo milioni. Lakini fanya kweli bwana.
Sawa. Ngoja na mimi niingie ndani kupika huko mume wangu.
Wewe nipigie ile kalimati na nini hizo.
Usijali.
Mwenzangu nami niende huko nikaangalie kama watakuwa wameshafika.
Acha nikusaidie mume wangu.
Aona wanakuwa kwa wenzetu hawa waliofunzwa. Lakini kwenye kisima changu lazima nitie kufuli kabisa.
Lazima kiki maji yenyewe ndo hivyo wamemaliza Waswahili bana, wanapenda chabule kama ni.
Mama bana, karibu sana.
Asante sana mwanangu.